Raia wengi wa China waliopo hapa nchini wamekutwa na kasoro kwenye vibali vyao, hali iliyogundulika wakati wa operesheni ya kuwabaini na kuwakamata wageni wanaoishi na kufanya shughuli hapa nchini bila vibali iliyoanza chini ya ofisi ya uhamiaji. Mrakibu msaidizi wa uhamiaji Nelson Kinabo amesema baadhi ya wageni waliokutana nao wamekuwa wakitumia vibali kinyume na matumizi yake. Jamal Hashim na maelezo zaidi.
Hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, eneo maarufu kwa shughuli za kibiashara, eneo ambalo linakusanya wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye maduka na hata hawa wa bidhaa za chini. Eneo hili vile vile hata raia wa kigeni huwa wanafika hapa kufanya biashara, lakini leo pamekuwepo na mazingira tofauti.
你是叫什么名字？三合阳。三个阳。三合阳。三合阳。
Maafisa uhamiaji waanza zoezi hili katika mtaa huu wakipita huku na kule kwenye maduka haya, lakini suala ambalo linaibuka hapa ni uhalali wa vibali vinavyotumiwa na wafanyabiashara hawa wa samani na nguo.
Mr. Feng Shan, Mr. Feng Shan, where is he? Mr. Feng Shan, it's you.
Yeah.
You want to see the original passport, the original work permit.
Already Yeah.
Yeah. So call someone to bring this permit.
Yeah. My brother go to take.
Where is he now? Where is he now?
You must wait. Wait 10 minutes. Okay.
10 minutes.
Yeah.
Okay, I'm waiting for you.
Tanzania passport alafu hamna.
Wewe si unataka raia?
Yeah.
Wewe unataka raia Tanzania?
Yes.
Tanzania mzuri.
Mzuri.
Zoezi hili linaendelea hapa na kutoa nafasi kwa wafanyabiashara wazawa kutoa maoni yao juu ya zoezi hili.
Kuja kufanya kazi kama expert, afundishe watu, baada ya siku mbili tatu, mwezi mmoja miwili, arudi kwao. Sio kazi ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzifanya na wao wafanye.
Mimi nawaunga mkono wa China kufanya biashara. Kutokana nini? Sisi hapa vijana, ukipewa mtaji unakula, unakwenda kwenye starehe. Ndicho kitu kinachosababisha tulie wivu wakati ardhi tunayo. Kuna mtu anakwenda kulima.
Kwa maoni yangu, labda serikali nayo iangalie ni jinsi gani ya kutuwezesha sisi na hao wafanyabiashara wa China kama inawezekana nao, maana wamekuwa ni wengi sana, tunashindwa na sisi kufanya biashara.
ya kuwawezesha,
Mrakibu msaidizi wa uhamiaji Nelson Kinabo amezungumzia zoezi hili la kuwabaini raia wanaoishi bila vibali.
Wageni wengi wana vibali, ila kuna ambao wanavitumia tofauti na tulivyowaelekeza. Kwa mfano, nakuta mtu ni meneja lakini yuko anauza duka. Na tumechukua hatua ya kuchukua vibali hivyo na tunakwenda navyo ofisini, na wataripoti kesho asubuhi kwa maelekezo zaidi kutoka kwa viongozi wetu.
Maafisa hao wa uhamiaji wakiwa wanabaini vibali vya kuishi kwa raia hao wa kigeni jijini Dar es Salaam na maeneo mengine. Lakini je, vibali vyao vinawaruhusu kufanya kazi kama hizi? Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.